Jambo mpenzi msikilizaji, mtazamaji wetu popote ulipo, ambapo unatutazama, unatazamia pale Rogy TV kwa ushirikiano na Rogy Radio. Kumbuka kwamba katika kitengo cha Kazi ni Kazi, yani riziki yangu i mikononi mwangu. Langu jina ni Otieno Rogers. Leo hii nimetembea katika maeneo moja ambapo nipo na mwanabiashara mmoja ndani ya jumba. Niruhusu niweze kumkaribisha mwenzangu.
Haujambo,
Si jambo, uko aje?
niko poa sana.
Labda kwa dakika fupi pale uweze kujitambulisha tupate kujua.
Mimi naitwa Rogers Ashimena, huko wananijua kama Rocho.
Yani my name si eh? Sasa unipe kuku nikuachie jina Rogers.
Sawa, iko tu sawa.
Ama unaona aje? Iko sawa? Na labda upate tu kutueleza historia fupi ya kazi yako.
Sai kazi nimeipiga piga, ilianza 2017 mpaka sai bado naisukuma tu igurudumu pole pole tu.
Na labda kutueleza kwamba ulianza vipi?
Nilianza kama kuajiriwa, nilikuwa nafanyia tu, nilikuwa naenda pahali nakaa tu, lakini nikaona hii tu kukaa kaa kunaniachia mashine. Mimi nikaona hii, wacha nianze kujifunza polepole, na ikakuwa hivyo,
Na labda kutueleza tu kiufupi ulianza vipi? Yani ulianza na nini ndio ukafika kiwango gani hadi ukafika mahala hapa?
Kujituma tu.
Kujituma tu. Na labda kutupa tu historia kifupi, mtu akitaka kujifunza kazi hii anaweza chukua siku kama ngapi?
Hii kujifunza ni rahisi tu, bora umpe tu mashine, unamwanzia na mtoto, akinyoa tu mtoto vizuri, najua tu jamaa ako sawa.
Huwezi anza na mkubwa.
Mkubwa ataweza mvuruga. Mkubwa ataweza mvuruga.
Na labda kutueleza kwamba ni changamoto kama gani ambayo mnapitia wakati ya kutekeleza majukumu katika kazi hii.
Challenge ziko, lakini kujikaza tu. Teza customer ataweza kuja pia kona hii kidogo ataka kumnyoa, lakini hiyo kuelewana inakuwa tatizo.
Labda
Challenge ziko, lakini kujikaza tu.
Na kutueleza kwamba unanyoa style kama gani ama unanyoa vipi? Kutueleza tu kiufupi tu ni huduma kama gani ambazo unapeana.
Style ziko mingi, kuna kupunguza tu, kuna slopes na sasa slope kuna nywele inabaki tu hapa kidogo tu, alafu kando
Slopes ndo kama gani? Sasa kutueleza tu kifupi. Sasa kama hii yangu inaitwaje?
yako ni box ya juu ya 4.
Box ya 4. Na labda staili nyingine?
Style ziko mingi, kuna kipara, kuna Jordan. Kipara na Jordan ni tofauti.
Kipara na Jordan inatofautiana kivipi?
Kipara unatoa yote kabisa, lakini hiyo Jordan unatumia hiyo yenyewe sasa
Unatumia gani?
smoother kama hii.
Oh, kama hii. Na labda kuna tofauti za mashine ambazo unatumia.
Tofauti iko.
Kama tofauti inatokea wapi?
Kama hii, hii ni ya kupunguza tu,
Hii ni kupunguza tu.
hii ni ya kupunguza tu nywele, hiyo iko tu hivyo. Sasa hii ni ya kati tu, na hii ni ya Jordan.
Na labda pale ukitueleza kwamba labda ni manufaa kama gani ambayo umeweza kujivunia katika kazi hii.
Manufaa ni mengi, unaona hata hapa umesonga songa, mambo iko sawa.
Na kando na kazi hii, niseme kunyoa ama kazi ya kinyozi, kuna kazi ingine tofauti ambayo unafanya?
Kazi ziko,
Labda kwa kifupi tu ni kama gani?
kazi yenye iko tu ni ya mayai huko chini, hivyo hivyo tu.
Na labda umeajiri mtu ama namna gani?
Nimeajiri mtu huko nauza hiyo mayai.
Na labda hapa ndani ya kinyozi kuna mtu ambaye labda mnasaidiana na yeye ama vipi?
Mtu wako mwenye tunasaidiana naye
Yuko karibu ama kwa sasa hivi ametoka?
yuko karibu.
Si unaweza muita tu atusalimie tu kisha aende.
Sawa.
Ama yuko
Maxwell, kuja hapa, kuja salimia.
Oh, ni huyu. Kaka, ujambo?
Yes, si jambo.
Hali yako vipi?
Niko salama, nashukuru Mungu.
Unaweza tuambia tu jina pale tupate kusonga.
Majina yangu najulikana Maxwell Jeremiah.
Maxwell.
Yes.
Labda kutueleza tu kwamba unahisi vipi kufanya kazi hii?
Mimi kwanza kabisa nashukuru kwa sababu Mungu hulipa kila riziki na kila siku zote tunahimiziwa ya kwamba tujitume. Bila shaka sina budi kumshukuru Mungu kwa kazi hii.
Kabla uende, ningependelea pale uweze tu kuwapa vijana pale nje ushauri tu kidogo tu.
Kwa vijana pale nje nawaambia kwamba kazi ni kazi, tusijakue kazi. Ule mtu anafanya kazi ya kuosha choo na ule anafanya benki, kazi ya pesa zinafanana zote. Kwa hivyo tusikuwe watu wa kuchakua kazi, riziki ni riziki, bora kipato.
Asante. Uwe na wakati mwema ndugu.
Nayo pia.
Haya. Mwenzangu, shukran sana. Labda pale tueleze tu unafanya vipi kuhakikisha kwamba hali ya usafi katika maeneo yako ya kazi. Unafanya vipi kuhakikisha kwamba maeneo yako ya kazi inabakia kuwa salama?
Usafi hiyo ni mapema. Hiyo ndio kitu ya kwanza yenye naingia nikifanya. Hiyo usafi ni ya kwanza before nifanye kingine.
Maana unajua nilikuwa nikitazamia hapa maeneo ambapo unafanya kazi napata ni pasafi sana. Kando na hilo, unafanya vipi kuhakikisha kwamba unalipa ushuru? Unajua labda upande wa ushuru labda wa kutatanisha ama unafanya vipi?
Sasa hiyo naekanga kama kidogo kidogo. Ikifika hiyo siku iko tu sawa, hakuna kuhangaika.
Na labda upande wa labda kufunza mtu kazi hii, utalipiza ama mtafanya vipi kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye labda amekuja kujifunza kazi hii anatoka hapa akiwa anaweza kuifanya?
Hii kazi mimi akikuja akisema nataka kazi, mimi nampea mashine. Nampea kiti ndio hiyo, mashine ndio hiyo. Kazi we nakufunza tu hivi hivi. Penye amelemewa namsaidia. Yeah.
Na sasa mnaangalia labda akilemewa, mwenye ananyolewa pale, yule mtu ambaye analemewa katika kichwa chake pale, hata react vipi ama kuna tukio kama hili limewahi tokea?
Ishaitokea.
Labda mlisuluhisha vitu kama hivyo vipi?
Sasa hiyo ilibidi tu atulie na nikamconvince, nikamwambia relax, alikuwa anajifunza. But wacha nitakuunda tu.
Okay. Na labda kutueleza, unajua ukitembea katika kila kinyozi pale nje utapata kwamba wanachezesha ngoma, wanaimbisha, kuna wengine hadi wako na TV. Labda pale kazi ya ama kazi muhimu ya hivi vitu ni kama gani?
Once tuko na hiyo ngoma, vijana wenyewe wanakuja tu. Inafikanga time napenda hiyo ngoma.
Unajua tukitamatisha pale, ningependa pale uweze kutoa wito ama niseme kwamba ushauri kwa vijana pale mtaani ama kwa jamii kwa ujumla, ungependa kuwapa ushauri gani?
Ushauri nitaweza ni kujituma tu. Chenye wanafanya basi give up. Bora tu hiyo kitu iko sawa. Jaribu tu, yenyewe itajilipa tu.
Na labda wewe mwenyewe unajiona wapi baada niseme miaka 5 zijazo, unajiona wapi?
Naona nitakuwa mbali sana. The way mambo inaenda, nitakuwa mbali sana.
Na niseme kwamba ukijaribu kutofautisha kazi yako miaka 2 au 3 zilizopita na kwa sasa, unaweza sema nini?
Hata sasa naona niko mbele sana. Juu sasa najisimamia. Hapo nyuma nilikuwa nimeajiriwa.
Na labda tupe tu location, unapatikana wapi na unaweza patikana vipi?
Location napatikana Sigalagala, highway ya kwenda Kisumu. Napatikana hapo.
Na labda pale unapatikana vipi? Labda kuna mtu ambaye angependelea aweze kuzungumza na we pale, aweze hakupatana na we moja kwa moja pale, labda mitandao, labda pale nambari ya simu unaweza kupeana pale.
Nambari ya simu tazapeana, tazanipata WhatsApp ni 075930 4890. TikTok unapatikana huko Mastercut Arocho Wema. Facebook Ashmene Arojo Rogers. Instagram hivyo hivyo, na YouTube Rogers Ashmene. Yeah.
Basi kabla tutamatishe pale, tupe neno la mwisho, yani maneno yako ya mwisho pale.
Ninasema tu ni asante kwa kila jambo. Najua mambo itakuwa sawa.
Ai.
Nasemanga ipo siku.
Ipo siku. Asante, shukran sana. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji wetu wa Rogy TV kwa ushirikiano na Rogy Radio, ni shukran sana pale kwa kutazamia ama kuiweka hapo. Imekuwa ni kipindi maalum cha Kazi ni Kazi ama Riziki Yangu Mikononi mwangu. Langu jina ni Otieno Rogers. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.